بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Safar mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله، تفكية الأذكار التي تطرد الشيطان، أذكار ambazo biidhnillahi ta'ala ni sababu ya kumfukuza shetani na kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shetani. قال: لقد ورد في نصوص الكتاب والسنة أذكار مباركة وأدعية نافعة تطرد الشيطان وتباعده عن العبد المؤمن، ويكون بمواظبته ومحافظته عليها في حصن حصين وحرز مكين يقيه بإذن الله من الشيطان الرجيم، فلا يخلص إليه ولا يجد سبيلا إلى إيذائه أو إغوائه، إذ لا سبيل للشيطان على المواظب على ذكر الله المقبل على طاعة الله، وإنما سبيله على الذين يتولونه، وسلطانه على الذين يصغون إلى إغوائه ووساوسه ويطيعونه. ولهذا فإن الحري بالمؤمن أن يواظب على ما جاءت به الشريعة من أذكار وأدعية تحمي العبد من الشيطان وتقيه من كيده وشره. Huu ni utangulizi aliotanguliza Sheikh hafidhahullah katika mwanzo wa mlango huu. Zimekuja nusus katika Qur'an na Sunna za adhkar zilizo na baraka na dua zilizo na manufaa makubwa sana katika kumfukuza sheitan na kumweka mbali sheitan kutoka mja mu'min. Kwa mu'min akidumu na kuhifadhi hizi adhkar daima katika nyakati zake, akawa yuadumu nazo, basi amejijengea ngome yenye nguvu biidhnillahi ta'ala kutokamana na shetani. Kwa shetani hawezi kumfikia wala kupata njia ya kuweza kumuudhi au kumpotosha, kwa sababu shetani hana njia juu ya wale wanaokithirisha kumtaja na kudumu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Shaitan hana njia juu ya mja ambaye ameelekea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Shaitan njia yake ni kwa wale ambao wamekubali kuwa marafiki zake, wakasikiliza wasiwasi wake na wakamtii. Kwa sababu hiyo ni juu ya mu'min ajibidishe sana kudumu katika kile kilichokuja katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika adhkar na dua, ili kujihifadhi kutokamana na shaitan na vitimbi vyake na shari yake. Na ni jambo ambalo yatakikana mu'min awe daima amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde nalo kutokamana na shari ya huyu shaitan. يقول الله تعالى: وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Nasema Mola wangu najikinga kwako na wasiwasi wa shetani. A'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun, na najikinga kwako wewe ya Allah kutokamana na hawa mashetani wasinifikie. Kwa hapa Allah subhanahu wa ta'ala atufundisha dua ya kujikinga kutokamana na shetani ili huyu shetani asimkaribie mu'min. Kwa hata katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza katika jambo hili kuwa mu'min atakikana amuombe Allah subhanahu wa ta'ala na kusema a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Fussilat asema wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi innahu huwas samiul alim. Na shetani akikuchochea kwa uchochezi wake, basi wewe jilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na uchochezi wa shetani. Walisti'adhatu hiya talabu al-'audh, kutaka ulinzi. Yuqalu u'udhtu bihi wasta'adtu bihi, ay laja'tu ilayhi wastajartu bihi wa'tasamtu bihi. Kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutegemea kwake kama na yeye ili anihifadhi. والاستعاذة بالله من الشيطان سؤال لله وطلب منه سبحانه أن يعيذ العبد من الشيطان. Isti'adha, kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shetani, ni kumuomba Allah na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala akulinde wewe na kukuhifadhi kutokana na shetani. Minhu wayaqiyahu min sharrihi, amuhami kutokana na huu shetani na kumuhifadhi kutokana na shari yake. Wamesta'adha billahi a'adhahu Allah, na mwenye kutaka kweli ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamuhifadhi, Allah atamlinda. Waman i'tasama bihi hudiya ila sirati mustaqim, na mwenye kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala ataongozwa katika njia iliyonyoka. Wa alayhi fa inna al-isti'adhata billahi tatrudu ash-shaytan wa tuhsinu al-'abda au tuhassinu al-'abda. Al-isti'adha yafukuza shaytan na kumuhifadhi yule mja kutokamana na shaytan. Hapa Sheikh atataja orodha ya adilla ambazo zaonyesha umuhimu wa mtu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka amuhifadhi kutokamana na shaytan, na mifano ataipiga hapa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani alikuwa akifanya Mtume sallallahu jambo hilo. روى مسلم في صحيحه عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمعناه يقول أعوذ بالله منك. Siku moja Mtume sallam katika swala yake waswali, masahaba wakamsikia akisema a'udhu billahi minka, najilinda na Allah kutokamana na wewe. Thumma qala al'anuka bila'nati llah, na kulani kwa laana ya Allah. Thalathan, akasema haya maneno mara tatu. Wabasata yadahu kaannahu yatanawalu shay'an, kisha Mtume sallam akanyosha mkono wake kama ataka kushika kitu, na wao hawaoni kitu, masahaba hawaoni kitu, waona tu Mtume sallam amenyosha mkono kama ataka kushika kitu. Falamma faragha min as-salati qulna ya Rasulullah, alipomaliza swala tukamwambia Rasulullah, qad sami'naka taqulu fi as-salati shay'an lam nasma'ka taquluhu qabla dhalika, tulikusikia katika swala ukisema maneno hatujawahi kukusikia kabla ya hapo ukisema maneno kama hayo. Waraainaka basatta yadaka, na tunkuona ukinyosha mkono wako katika swala. Qala inna aduwa Allahi iblis jaa bishihabin min narin liyaj'alahu fi wajhi, adui wa Allah Iblis amekuja na kiganja cha moto, alikuwa ataka kunichoma nao usoni katika swala yangu.
Faqultu a'udhu billahi minka thalatha marrat, nikasema najilinda na Allah kutokamana na wewe mara tatu. Thumma qultu al'anuka bila'nati llahi tamma, na kulani kwa laana ya Allah iliyotimia. Falam yastakhir thalatha marrat, imana hakurudi nyuma, mara tatu nasema maneno. Thumma aradtu akhdahu, sasa nikataka kumshika, sasa nikataka kumkamata yule shetani. Mtume sallam alikuwa anataka kumkamata, lakini akakumbuka kitu. Qala wallahi laula da'watu akhina Suleiman, lau kama si dua ya ndugu yangu Suleiman kusema rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, akamwomba Allah ampe ufalme ambao hakuna atakayepata mfano wake baada yake. Na katika ufalme wake alikuwa akifanya nini? Akiwaadhibu wale mashetani, akiwashika, akiwaadhibu mashetani. Lau kama si ile dua ya Suleiman, la asbaha muthaqan yal'abu bihi wildanu ahli almadina, asubuhi watu wangeamka wakamuona shetani mmemfunga kwenye hii nguzo, watoto wa Madina waje kumchezea. Na kama jidude hivi limefungwa napigwa fimbo na watoto, kisha wacheka watoto, ungelimfanyia hivyo ile shetani. Lakini kwa sababu ya dua ya Suleiman kamwacha. Ashahid katika hiki kisa ni kuwa Mtume sallama sema a'udhu billahi minka thalatha marat, kwa alijilinda na Allah kutokamana nani? Na shetani. والحديث في صحيح مسلم. وروى أيضا عن عثمان بن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي يلبسها علي. Huyu sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, shetani ameingia baina yangu na swala yangu na kisomo changu, anikanganya katika swala, hata sielewi na swali ngapi, nasoma nini. Wakati mwingine mtu yuwaswali kila wakati akili yake afanya nini? Yapotea katika swala. Sasa wengine wakipatwa na mambo kama hayo, yote ni yule imamu arefusha swala yule. Si yule imamu, ni shetani anayefanya hivi. Watu na biashara zao, fikiria biashara, si biashara, ni shetani ndio anayefanya ile shughuli, ataka kukuondoa katika nini? Katika swala yako. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, dhaka shaytanun yuqalu lahu Khinzab, huyu ni shaytan jina lake aitwa Khinzab. Faidha ahsastahu, ukimhisi kuwa amekuja kutia wasiwasi katika swala yako, fata'awadh billahi minhu, jilinde na Allah kutokamana naye, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Watful ala yasarika thalathan, kisha upulize upande wako wa kushoto mara tatu, kama kupuli, kama ambaye watema mate, lakini mpulize mara tatu upande wa kushoto, kisha uendelee na swala yako. Qala fafa'altu dhalika faadhhabahu Allahu anni, nikafanya hivyo Allah akaniondolea yule shetani kunitia wasiwasi katika swala yangu. Kwa ukijiona katika swala yako kila ukiswali waingiwa na wasiwasi, akili yako yaondoka katika swala, basi hii ndiyo dawa yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha geuka upande wa kushoto, usimate, upuliza tu mara tatu. So kuna salatul jamaa, si jamaa kaona kama wamtemea mate. Na hii ni muhimu pia ieleweke. Salatul jamaa wasali na mwenzako kama unafanya hivyo kafikiria labda kidogo zimfyetuka. Ni sunna hivyo namna ya kumfukuza shetani. Sababu watu wengine sema mbona huyu anafanya vituko huyu? Hii ni namna ya kujilinda na shetani katika nini? Katika swala. Kwa hiyo utapuliza si kwa kutema mate, utapuliza upepo tu mara tatu baada ya isti'adha, na biidhnillahi ta'ala itakuwa ni sababu ya kukuondolea ule wasiwasi katika swala yako. Wa qawluhu yalbisuha alayya ay yakhlituha alayya wa yushakkikuni fiha, maana anichanganya katika swala, anitia shaka shaka katika swala, swali nne na swali tatu mbili, nasoma kweli suratul Fatiha ama sikusoma, ama nafanya hivi ama sikufanya. Shetani ndio anayefanya kazi hii. Kujilinde na Allah.
وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي الشيطان أحدكم فيقول. Katika sahihain Mtume sallam asema shetani humjilia mmoja wenu kisha akamwambia man khalaqa kadha man khalaqa kadha, kitu fulani nani ankiumba? Wewe wajibu nini? Allah. Na ile Allah, wewe wamjibu, kumbe nani? Shetani. Wewe wamjibu akuuliza na ile nani naumba? Allah. Hata yakula man khalaqa rabbak, kisha yafikia mahali akwambia nani aliyemuumba Mola wako aliyekuumba wewe. Fa idha balaghahu, akimfikisha huko, faliyasta'idh billahi waliyantahi. Na hii ndiyo dawa bora kabisa ya maradhi ya wasiwasi ambayo leo yamekithiri sana. Pale pale sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha fikra hiyo ondoa, usifikirie basi. Hakuna dawa kama hii. Ondoa katika akili yako, fikiria mambo mengine ya maana. Kwa hiyo shetani ndo anayefanya hivyo. Man khalaqa kadha, man khalaqa kadha, man khalaqa, kisha man khalaqa rabbak, mwisho kufikisha. Sasa yeye ndiyo muumba, ataumba vipi? Yeye ndiye muumba subhanahu wa ta'ala, ataumba vipi? Kwa hivyo hii ondoa katika nini? Katika fikra yake. Na wengi katika wale ambao hawakuweza kuondoa fikra hii ya shetani ndio waliingia katika ule mtego wa kufikia mpaka kumkanusha yule aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wameingia kwa ajili ya shetani, wasiwasi wa shetani. Wallahu musta'an. قال فهذه النصوص ظاهرة الدلالة على عظم شأن الاستعاذة. Hizi nusus ziko wazi dalili yake juu ya jambo adhimu la kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annaha tatrudu ash-shaytan wa taqi al-'abda minhu, na kuwa kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala umuhifadhi mja kutokamana na shaytan na kumfukuza shaytan. Wayaslamu biha min kaidihi wa wasawisihi wa sharrihi. Kwa hizi isti'adha ndio utasalimika Muislamu kutokamana na vitimbi vya shaytan na wasiwasi wa shaytan na shari yake. Wa mimma yatrudu shaytan, pia katika vile vinavyomfukuza shaytan al-adhan, adhana. Kunapoadhiniwa ni katika sababu ya kumfukuza shaytan. Fa inna shaytana idha sami'ahu walla wa adbara, shetani akisikia adhana yuwakimbia. Kwa mfano wapita sehemu ukaingiwa na hofu hivi, utembea tu. Kuna watu wengine utembea mara yuko peke yake kaingiwa na hofu fulani. Hapa waweza kufanya nini? Kuadhini. Ukiadhini ikiwa ni kweli yuko shetani pale atafanya nini? Atakimbia, hawi karibu, kama tutakavyoona hapa mbele. Qala ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان وله ضراط حتى لا يسمع التأذين. صلاة ikinadiwa, bimaana ikiadhiniwa kwa ajili ya swala, adbara الشيطان, shetani hukimbia, hukimbia tifua mbio. Wajua ile adhana hataki kuisikia, kwa sababu kila kiumbe kilichosikia adhana kitashuhudia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yule aliyeadhini. Kwa shetani hataki ushahidi wa kheri kwa mwanadamu, kwa yeye wakimbia. Sasa jaribu kutasawar mtu yuwe ikimbia sauti, zile mbio atakimbia zitakuwa vipi? Hakimbii mtu, wajua mtu aweza kumkimbia, lakini sauti itafika kule uliko, sio? Sasa fikiria shetani wakimbia kiasi gani ili kuikimbia ile sauti asisikie ya adhana. Kwa ile shetani wakimbia, walahu duratun, kisha apiga nini? Sijui nitumie lugha gani hivi nisiwachekeshe, nyingine sije kaona kama mbaya. Yani wabwaga mashuzi makubwa mpaka asisikie, kama vile madramu vile ukiangusha. Kwa sababu gani? Asisikie ile sauti ya adhana. Na hivi pia wako watu wa bid'a kwa hivi hivi, watu wa bid'a ikija sunna wao wakimbia hivi hivi, kama unaona sunna ikiingia mali hivi ndio bid'a inavyokimbia, kama shetani vile ukimbia huko yapiga mizinga huko, huyo yenda hivi, kila kitu kiovu hivi ukimbie ile. Sasa apige ile mizinga kwa sauti ya juu ili asisikie ile adhana. Akimbia namna hiyo hata la yasma'a at-ta'dhin, ili asisikie ile adhana. Fa idha qudiya an-nida'u aqbala, adhana ikisha kuadhiniwa huyo yuarudi tena pale pale.
Hatta idha thuwiba bis-salati adbara, ikikimiwa swala sasa yukimbia tena. Hatta idha qudiya at-tathwibu aqbala, kimaliza kukimiwa swala arudi tena sasa kuja kufanya nini? Kumtia wasiwasi yule anayeswali. Mtia wasiwasi yule anayeswali. Sio mtu ambaye yuswali pale haja pale amkumbusha, kumbuka jambo fulani, kumbuka kuna biashara fulani, mtu fulani akusubiri nini. Na ndio kuona watu wengine akwambia nikipoteza kitu nikiswali tu nakumbuka. Huwa ni shetani sasa ataka kutoa kwenye nini? Kwenye swala. Saa nyingine hata uende kuswali, so wacha nitawadhi swala raka mbili labda nitakumbuka. Ukianza tutaka kwenda kutawadha ukumbuka, ah, kumbe iko mahali fulani, kumbe hata udhu hataki utawadhi pia. Shetani muovu kutia wasiwasi. Alhasil, adhana ni katika sababu za kumfukuza shetani. وفي صحيح مسلم عن سهيل بن أبي صالح قال أرسلني أبي إلى بني حارثة، بابانgu sema alinituma kwa kabila ya Bani Haritha. قال ومعي غلام لنا أي صاحب لنا، kuna mwenzangu. Fanadahu munadin min haitin bismihi, tukipita mahali yule mwenzangu akasikia aitwa kwa jina lake nyuma ya ukuta, lakini hamuoni nani anayemuita. Qala wa ashrafa alladhi ma'i ala alha'iti falam yara shay'an, yule nilikuwa naye akachungulia kwenye ule ukuta kama yuaitwa kwa jina lake, hakuna mtu. Fadhakartu dhalika li abi, nilivyorudi nyumbani nikamwambia baba yangu tumeona kitu cha ajabu, tusikia jina laitwa lakini tukichungulia hakuna mtu, mchungulia ubana hakuna kitu. Faqala law sha'artu annaka talqa hadha lam ursilka, ningehisi kuwa wewe utakutana na jambo kama hili nisingekutuma huko, nisingekuacha uende. Walakin sasa hapa, idha sami'ta sautan fanadi bis-salah, ukisikia sauti kama hivi ya kuita na wewe huoni mtu, basi adhini. Wewe adhini, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa nini? Fa inni sami'tu Aba Hurairah radhiyallahu anhu yuhaddithu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna ash-shaytana idha nudiya bis-salati walla wa lahu husasun, wal-husasu ay ad-durat, wa qila shiddatu al-adu. Shetani akisikia adhana hukimbia huku yuabwaga nini? Sauti za kujamba zile, kwa sauti ya juu sana, au hukimbia kwa mbio, atifua mbio kubwa sana. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kumfukuza yule shetani. Kwa mfano imetokea kitu kama hiki, uko peke yako, umesikia sauti, kitu ya kutia hofu, adhini tu. Ukiadhini hapo hapo ile shetani yakimbia, habaki pale. Ukiadhini ile shetani atakimbia tu. ومما يقي العبد من الشيطان ويطرده مواظبته على ذكر الله في كل أحواله. Katika miongoni mwa sababu kubwa za kumfukuza sheitani na sheitani awe atakuwa mbali kutokamana na mja huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kudumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali yake. Yani bimaana kila ukiwa katika hali yoyote ya kawaida, kithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkar zozote: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah. Mtaje Allah kwa wingi ukiwa peke yako. عند الدخول وعند الخروج وعند الركوب وعند النوم وغير ذلك. Unapoingia nyumbani kwako, unapotoka, unapopanda kipando, unapolala, kila wakati wewe utamtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تعالى إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. Hakika wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala pindi zinapowagusa pepesi za shetani, yani wasiwasi wa shetani, hukumbuka kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala mara waiona njia, faidha hum mubsirun. Kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni sababu ya yeye kuwekwa mbali na wasiwasi wa nani? Na wasiwasi wa shetani. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Az-Zukhruf sema ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Anayefanyia upofu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman, akawa hataki kumtaja Allah, Allah sema tutamwakilishia shetani kuwa ndiye rafiki yake. Ikiwa utawacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuwa wewe mwenyewe umejichagulia kuwa shetani ndio awe nani, awe rafiki yako, yuko pamoja na wewe. Kwa ya imma umtaje Allah subhanahu wa ta'ala uwe katika hifadhi na himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya imma uache kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja uenda kuwa katika watu wa shetani, waliyadhu billah. Utaikiwa shetani ndio atakuwa mwenzako, unayetembea naye, unayesimama naye, unayekaa naye, ndio uko na wewe. وفي المسند وجامع الترمذي بإسناد صحيح عن الحارث بن الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن الله سبحانه أمر يحيى بن زكريا بخمس كلمات أن يعمل بها ويأمر بني إسرائيل أن يعملوا بها وإنه كاد أن يبطئ بها. حديث الله سبحانه وتعالى alimwamrisha Yahya ibn Zakaria, Nabii Allah Yahya alayhi salam, ambaye ni mtoto wa Zakaria, alimwamrisha maneno matano ayatendee kazi na awaamrishe Banu Israil wayatendee kazi. Wa innahu kada an yubti'a biha, yani alikaribia kuchelewa kuwafikishia Banu Israil. Faqala lahu Isa alayhi salam, Isa alayhi salam ambaye ni mtoto wa khalati yake na pia ni mtume, wao walikuwa katika wakati mmoja, akamwambia Yahya, inna Allaha amaraka bi khamsi kalimatin lita'mala biha wa ta'mura bani Israila an ya'malu biha. Allah amekuamrisha mambo matano au maneno matano uyatendee kazi na uamrishe Banu Israil wayatendee kazi. Fa imma an ta'murahum wa imma an amurahum, imma uamrishe naona kama wachelewa, na hii ni katika kumuhimiza ili afanye haraka, au mimi nitasimama nifikishe hilo jambo. Ikiwa wewe huwezi kufikisha, wacha mimi nitafikisha. Faqala Yahya akhsha in sabaqtani an yukhsafa bi au u'adhab, naogopa ukinitangulia nisije mimi nikadidimizwa katika ardhi au nikaadhibiwa kwa kuwa sikufikisha ule ujumbe ambao Allah ameniamrisha kuufikisha kabla yako. Fajamaa an-nasa fi Bait al-Maqdis, Yahya akawakusanya watu katika Bait al-Maqdis, watu wakaitwa katika Quds, Masjid al-Aqsa. Famtala al-masjid, msikiti ukajaa watu. Waqa'adu ala shurafi, mpaka watu wakakaa katika sehemu za juu kuonyesha namna ilivyokuwa zahma, watu wamejaa. Faqala inna Allaha amarani bi khamsi kalimatin an a'mala bihinna wa amurakum an ta'malu bihinna, akawaambia Allah ameniamrisha maneno matano niyatendee kazi na niwaamrishe nyinyi muyatendee kazi. Fadhakara amrahum bitawhid, jambo la kwanza kabisa akataja tauhid na kukataza kutokamana na shirki. Kitu cha kwanza kabisa akaamrisha tauhid. Na hivi ndivyo ilivyokuwa da'wa ya mitume wote waliopita, wote biduni istithna. Hakuna mtume isipokuwa alilingania katika nini? Tauhid, na kuwaonya jamaa zake kutokamana na shirki. Jambo muhimu sana. Wasala, kisha swala, wasiyam, wasadaqa. Thumma dhakara alkalimata alkhamisa, kisha neno la tano akasema faqala wa amurukum an tadhkurullah, na nawaamrisha kumtaja Allah kwa wingi. Fa inna mathala dhalika kamathali rajulin kharaja aladu fi atharihi sira'an, mfano wa mtu kumtaja Allah ni kama mfano wa mtu ambaye afuatwa na maadui zake mbio nyuma, wamfukuza. Hata idha ata ala hisnin hasinin fa ahraza nafsahu minhum, mpaka akaja katika ngome iliyo na nguvu akaingia kujificha pale ndani kutokamana nani? Na maadui. Kadhalika alabdu la yahrizu nafsahu min ash-shaytani illa bidhikrillah, hivi ndivyo inavyokuwa mja hawezi kujihifadhi nafsi yake kutokamana na shetani isipokuwa kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. قال وفي الصحيحين عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال Idha stajnaha al-laylu au kana junh al-layl fakufu sibyanakum. Usiku ukianza kuingia pale magharibi pale, ile ni junhun layl pale mwanzo kuingia usiku, jua likishatua. Mtume sallama atufundisha jambo muhimu sana katika tarbia. Fakufu sibyanakum, wazuieni watoto wenu katika majumba yenu. Zamani walikuwa wazee wakifanya hivi, watu wakiona kama ni wapoteza muda. Maana watoto siku hizi mashallah wamesoma sana secular, si dini. Sasa wakiambiwa maneno kama hayo wana kama mbaya. Leo zunguka, leo angalia tarbia ya watoto wa siku hizi. Ikipika magharibi yaadhiniwa, watoto ndio wacheza kweli kweli, cheza hata habari hawana. Watoto si time ya kucheza sahihi. Ikifika wakati huu Mtume sallam asema fakufu sibyanakum, wazuieni watoto wenu, waingizeni ndani ya majumba. Wazazi tuacheni uvivu. Ikikaribia magharibi, ulizia watoto wako wako ndani ya nyumba, washaingia nyumbani ama bado? Si waacha tu uko, acha tu watoto wacheza tu uko mpaka magharibi yaadhiniwa, wacheza tu uko. Ngoja uje upate janga alafu ndio utasema. Unajua kuna maradhi mengine unayatafuta mwenyewe. Mtume sallam ashakuelekeza. Tena fa inna shaytana tantashiru hina idhin, wakati huu ndio mashetani husambaa kila mahali, ndio wakati wao, kwa sababu usiku ndio anza kuingia. Sasa mashetani akimbia, mara tuweza kupigwa kumbo na shetani akamwangusha yule mtoto au akamwingia yule mtoto yule shetani. Fa idha dhahaba sa'atun min al-isha fakhalluhum, ukipita ule muda ukaingia mbele huko, ukaingia isha, sasa mweza kuwawacha, sababu wakati ule ulikuwa wenda mbio ndio watoka, ni kama wamfunguliwa ile milango, sasa wakimbia. Sasa kukishatulia basi aweza kutoka yule mtoto, haina neno. Wa aghliq babaka wadhkur isma Allah, na wakati huo funga mlango wako wa nyumba na useme bismillah. Bismillah, funga mlango wako wa nyumba. Shetani hawezi kufungua mlango uliofungwa na umetajwa jina la Allah, kwa haingii ndani ya ile nyumba. Wa atfi misbahaka wadhkur isma Allah, na usiku ukizima taa yako, ukizima taa sema bismillah. Na hasa ikiwa ni ile taa ya kuwasha zamani, ile koroboi sijui nini hizi zile, manake ni hatari. Usiku kiwacha yaweza kufanya nini? Kuwasha moto ndani ya nyumba. Kwa hiyo waizima huko wataja jina la Allah. Qala wa auki siqaaka wadhkur isma Allah, na ufunike chombo chako cha maji, kama ni chupa ama ni mtungi ama nini ama ni ndoo, funika na utaje jina la Allah subhanahu. Bismillah, funika. Wa khammir inaaka wadhkur isma Allah, na chombo chako kama kuna chakula kimebakia nini, funika, taja jina la Allah, sababu hushuka maradhi katika wakati usiku kama alivyotaja Mtume sana katika hadithi. Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, ambaye ni daktari, asema matibabu haya wengi katika madaktari hawayajui. Wengi katika madaktari, aweza kuwa mtu daktari lakini hajui haya, kuwa usiku kwa shuka maradhi, ukiwacha vyombo vyako vya vyakula wazi vyaingia maradhi, ghafla asubuhi wajiona wajua wakaanza wala, kumbe una maradhi pale ndani. Ndio wapata mtu apata maradhi, mgonjwa. Sababu nini? Aliwacha chakula wazi usiku. Kuna wadudu hawa waitwa nani hao, wazagha, mjusi yule, utema sumu katika vyombo vikiwa wazi hivi. Kuna wadudu aina mbalimbali waweza kufanya balaa. Kisha wewe waje asubuhi, mashallah, kilibakia hakula, ulikifinika wewe, kilibakia watakao upige tu wewe, sio mara tu ndio jitafutia nini maradhi. Qala walau ta'rudu alayhi shay'an, ikiwa umekosa kitu cha kufinikia basi hata kwa kuweka nini, hata kijiti mfano mwiko ama nini, lakini sasa bismillah uweke pale juu, hata kama utaweka chochote kile juu yake, kile uzuie pale na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. فالمسلم إذا كان ذاكرا ربه في كل أحايينه فإنه يسلم من أذى الشيطان.
Wa min an yahdhurahu fala yakhlusa ilayhi la waswasatan wala huduran lilmakan alladhi huwa fihi. Muislamu akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati wake atasalimika na udhia wa shetani na kuhudhuria pale alipo. Kwa hawezi kumfikia kumtia wasiwasi wala kuhudhuria katika sehemu aliyoko. Kama taqaddama fi qawli ta'ala wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Qala wa qad sabaqa an marra ma'ana anwa' min al-adhkar man qalaha hufiza min ash-shaytan. Tumetangulia kutaja aina mbalimbali ya adhkar huko nyuma, anayezisema Allah atamuhifadhi na shetani. Katasmiyati inda dukhuli almanzili wa inda tanawuli at'am, kama kusema bismillah unapoingia nyumbani, unapotaka kula sema bismillah. Wa qira'ati ayati al-kursi indama ya'wi almuslimu ila firashi, kadhalika kusoma ayatul kursi unapokwenda kulala, shetani hakukaribii. فإذا قرأها لم يزل عليه من الله حافظ ولا يقربه شيطان حتى يصبح. Akisoma ayatul kursi kabla ya kulala hatawacha kuwa na hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na shetani amkaribii mpaka asubuhi pambauke. Waman qala hin idha asbaha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir 10 marrat. Mtu akisema katika adhkar za asubuhi mara 10, kana fi hirzin min ash-shaytani hatta yumsi, Allah atamuhifadhi kutokana na shetani mpaka jioni. Mara 10 tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Mwenda kuvalishwa hirizi za kirongorongo, hii ya kikweli, hii ya kikweli ambayo la raiba fihi, haina shaka. Valishwa vigozi bwana. Kuna wengine tena upewa vingi kweli kweli mpaka kawa kama bata akitembea kwenye makwapa yake hawezi kushikana hivi, amejaziwa mairizi hivi. Hasa kule Sudani, kule Sudani wale makhurafi kule wachezea sana wenzao. Watu hapa hawezi kukubali. Da, jamaa enda ofisini hivi alafu anajisuti lake anairizi, utafikiri anajipula kwapa, atembea hivi. Hapo jamaa ukimwambia kwa basi hata kama ni irizi namna hizo nitafutie ile ya uzi ile kidogo nini. Haikusaidii chochote hiyo, haikusaidii chochote. So tunaona kuna baadhi ya watu amevishwa nyingi kweli kweli, hii ya kuhifadhi, hii ya kuhifadhi boma lako, hii ya kuhifadhi, hakuna chochote utahifadhiwa, wajisumbua tu. Vishwa vigozigozi vya mbuzi maskini, sijui nchinjiwa wapi mbuzi, funikwa funikwa, shono shono, wewe untiliwa mchanga kama untiliwa nini, wabebeshwa tu. Ukitembea nayo mwezi hiyo, wakuta mtu ana shoulder kubwa kweli upande mmoja hivi, utafikiri ni wa chuma, kumbe bebeshwa nini? Mairizi. Msidanganywe na mashehe wa mairizi, waongo waongo, wachezeeni tu. Wataka hifadhi hii hapa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in, mara 10 asubuhi na jioni mara 10. Uhifadhiwe maisha yako na shetani kila siku mara 10 asubuhi, mara 10 jioni. Basi tena asema kana fi hirzi min hatta yumsi, wa man qalaha idha amsa kana fi hirzi min shaitan hatta yusbiha. Ikifika jioni pia sema hivyo hivyo mara 10, wahifadhiwa mpaka asubuhi. Ikifika asubuhi leta tena, wahifadhiwa mpaka jioni. Ikifika jioni hivyo hivyo, wapungukiwa na nini? Alhamdulillah, una thawabu, una ulinzi wa Allah jalla fi'ala subhanahu wa ta'ala. Sijui kwa nini subhanallah watu wadanganyika na mambo ya kikhurafi khurafi haya, wakati alhamdulillah Mtume sallam anatufundisha kila kitu tunahitaji. Wataka kuhifadhiwa sijui na hiki na kile, kila kitu tumefundishwa katika dini yetu alhamdulillah. Tena utabaki na heshima yako, uvilishu vitu chini ya mikono yako na nini. Ha. ومن قرأ الآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه. Usiku ukiingia ukasoma aya mbili za mwisho suratul Baqara zitakutosheleza na nini na kila kitu, haikutajwa nini, wataka nini? Kafatahu, haikutajwa nini, kuonyesha kuwa ni kila unachokiogopea wewe Allah atakutosheleza subhanahu wa ta'ala. Ay min kulli sharrin wa min dhalika sharri shaitan, kutokana na kila shari, na katika shari ambayo Allah atakuhifadhi nayo ya shaitan. Wa idha qala almuslimu inda khuruji min manzilihi, na muislamu akiwa kutoka nyumbani akasema bismillah tawakkaltu ala Allah La hawla wala quwwata illa billah, tanaha anhu shaytan. Akisema hivyo shetani afanya nini? Akaa pembeni, amkimbia, hamwezi mtu huyo. Ila ghairi dhalika min al-adhkar al-mubaraka al-ma'thura fi sunnati an-nabi al-karim salawatullahi wa salamu barakatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, na nyinginezo katika adhkar mubaraka zilizopokelewa katika sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.